Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unayotaka kunipa nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japokuwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia, lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikawa ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu? Tetesi?
Baba Levo, tukisalia hapo kwa
Wewe tetesi umezitoa huko, si urudi huko huko.
Baba Levo,
Aslay, Baba Levo, uliposti Aslay kwenye peji yako.
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
Tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Nina maswali mawili kwenye haya mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa skendo za zilizotokea awali
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache. Bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana Diamond.
tumeshamalizana. Aslay nimempost kama msanii, hahusiki na chochote. Yeye kama na shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao tunaongozana nao kwenye timu ya kusafiri sana na jeti, sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi pia.
Yeah. Yeah.
Sasa hoja nyingi sana ni kuhusiana na kwa nini Diamond asinunue jeti yake mpaka leo tunapata tu maswali ya jeti ya Diamond iko wapi.
Ni kweli naenda na helikopta, na swala la Diamond kununua jeti na nini na nini, unajua kuna mtu maamuzi mengine ni ya kwake yeye mwenyewe. Mbona ununui jeti jamani? Unajua ni kama vile sasa unaanza kumuingiza mtu kwenye heka heka kwa sababu ya matakwa yako. Yeye kama anaona ni rahisi kuweza kukodisha jeti kuliko ku own, tumwache naye aishi. Unajua Diamond anasemwa sana. Hem, tumwache kwa kidogo huyu mzee wangu naye apumue. Maana sasa ishakuwa ni kama sijui aliwafanyia watu kitu gani. Kila mtu, juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema si yule nanili yule Gosbek sijui nani yule aliimba, anaitwa nani huyu aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, alivyosema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sijui na majini sijui na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue.
Kaniambia Baba Levo, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma, kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua, nataka nikaokote cha kijani.
Baba Levo, safari za Dodoma pia ndo zimeunganisha tena wewe na Mwijaku. Mara juzi tuliona video clip anakuja ofisini kwako hapa 2024, hamkumaliza vizuri nyinyi wawili.
Yeah. Yeah. Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka. Na nadhani tutamaliza hivyo. Kwa sababu
Focus na maswali ya kilichokuwepo.
kwa sababu
Nimezungumzia chama, swali langu nimezungumza chama
ya basi wala usiwe na shaka, wala msiwe na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, cha msingi na cha muhimu swala la Mwijaku, Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa mkongwe ndani ya chama cha ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho ndio tunachoenda kufanya kupitia CCM, sasa utaenda kurani nani CCM, ilani ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au kwa sababu inaonekana unaisupport sasa CCM kutokana na kile ambacho unafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia yeye. Wasanii ambao tutaongozana nao lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni. Sema kwa pamoja, mama hana deni. Mama hana deni. Na tutaanza safari ya kwenda mbele, kwenda kuambia Watanzania kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni kwenye jambo hili na hili na hili na hili.
Sababu tunajua kwamba bado kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika na yeye mwenyewe anajua Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana CCM wamempa nafasi ya kugombea tena kuwa rais wa nchi yetu ili aweze kumalizia shughuli ambayo ameshaianzisha.
Sawa, Baba Levo, na kila mkoa ina kituo chake
Jamani, hivi ninachokieleza huyu hanielewi au ni mtu amechanganyikiwa? Make nimemwambia kila kitu tutakaa tutapanga sisi wenyewe. Umeelewa vizuri? Sasa
Okay, hongera sana Baba Levo. Nigusie swala ambalo linatuhusu sisi wenyewe media.
yeah.
Mimi naitwa Mipozo. Umezungumzia swala la kuanzisha umoja wa online.
Yeah.
Hongera sana kwa kuwa ni kitu ambacho kinaweza kutuweka kwa pamoja.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tayari kuna umoja wa online pamoja na mitandao ya kijamii ambayo inafahamika kama Jibu Tisa na mwenyekiti wake ni Shabani Omar Makwebe.
Yeah. Yeah. Sawa.
Sijajua wewe una, kwa sababu mambo uliyoeleza ni kwamba unataka kukomboa, kuhakikisha umoja unakuwa sawa, kusaidiana.
Yes. Yeah.
Tayari wao walishakaa na waziri mkuu Kassim Majaliwa, wakazungumza changamoto zao na namna ambavyo wanataka kukua kama online.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijajua wewe unafahamu hiyo au unajitofautishaje na hiyo?
Wala mimi sitaki kuingiliana na wao wanachokifanya. Wala sitaki kuingiliana nao. Cha msingi kama ni jambo zuri wanalifanya, tutaunganisha nguvu kwa pamoja na wao, twende kwa pamoja. Simple and clear. Wala hakuna haja ya kugombania, ya kupambania, kwa sababu lengo ni kutaka kuona online TV wanafaidika na kile wanachokifanya. Sasa online TV pia watasema kama huo umoja uliopo wana manufaa nao, wanafaidika nao kwa namna moja au nyingine, au kwa namna moja au nyingine they need more power ku add, kwa sababu sisi wengine Mungu ametujalia we have power, tuna nguvu, tunayo nguvu ya kuweza kupush. Kwa hiyo kama online umoja wa online upo na unafanya vizuri, tutashirikiana nao kwa pamoja, tutafanya nao kazi, kwa sababu hili jambo tunalifanya ni jambo jema na ni lengo ni kuhakikisha tunayatangaza yaliyo mema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Baba Levo,
Yeah. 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 Waache waendelee na udaku wao. Umeelewa vizuri? Lakini sisi cha msingi main focus yetu ni kwenda kuambia namna ambavyo adhima ya neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania, na tumpe nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuiongoza nchi yetu 2025 2030. Sio kama tunaelewana ndugu zangu, lakini ni fursa kwa makampuni mbalimbali ambayo yamepata faida, yamenufaika na uongozi wa Dr. Samia, yamenufaika kwa namna moja au nyingine kwenye biashara zao.
kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia kushirikiana na sisi tuzunguke katika mikoa yote kama kampuni kijinadi. Kwa mfano, kampuni ya mfano nataka nitoe hapa ni kampuni inaitwa Magic Builders International. Magic Builders International tayari wako tayari kutembea na waandishi wa habari kusupport ziara yetu ya mikoa yote 15, kwa sababu wao wanasema, Magic Builders wanasema katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uzalishaji wa bidhaa yao ya White Skim Wall Put na Magic Gypsum Board umekuwa ni mara 5 mpaka 6 ya kiwango ambacho kilikuwa kabla Dr. Samia hajaingia madarakani. White Skim Wall Put ambayo tunaijua inatumika kwa ajili ya kulinda rangi ya nyumba isishambuliwe na wadudu, this time ime take over katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Magic Builders ni kampuni ya kwanza ambayo itafacilitate. Tunajua tunaposafiri kuna vitu vingi vinahitajika. Tunaposafiri tunahitaji magari ya kusafiria, na kuna sehemu zingine hatuhitaji magari, tunahitaji kusafiri na ndege. Tunahitaji tiketi za ndege kwa ajili ya kusafirisha waandishi wa habari kwenda. Tunajua tunapokwenda huko katika mikoa tuna ya Japan, unaleta hapa Tanzania gari kwa bei nafuu. Watanzania wengi wamekuwa wanauziwa magari mtaani, sio mtu anajiita sio nani nani, mtu ana manywele manywele tu anauza magari, lakini ipo website inaitwa www.jemaauto.com ambayo ni kampuni inayoweza kuagiza magari kwa bei nafuu kwa ajili ya Watanzania. Wao Jema Auto kwa pamoja wamesema wako tayari kusapoti ziara ya kwenda kutangaza neno Mama Hana Deni katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa pamoja na kampuni ya Jema tutakwenda, na ndio hapo tutapata nguvu sasa ya kuweza kusapoti waandishi wa habari. Wao watatuwekea, tusaidia kupata mafuta, watatusaidia tiketi za ndege kwa ajili ya kusafiri. Jema Auto wao wanasema Jema Auto kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kampuni yao ya Jema Auto ambayo inafanya vitu vingi, sio tu kuagiza magari, inafanya vitu vingi sana ndani yake. Wamesema katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan wamepata faida maradufu zaidi kuliko tawala zote zilizopita. Kwa hiyo wako tayari kusapoti kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tutaonekana ni machawa, lakini mnyonge mnyongeni kama walijenga, tunanyanyua bango na kusema mama hana deni. Kampuni ya tatu ambayo hii ni timu ya basketball Tanzania ambayo imekubali kusapoti kwa namna moja au nyingine tua yetu ya kuzunguka mikoa 15 ya online TV pamoja na main TV, tunasema vyombo vya habari mikoa 15 kutangaza neno mama hana deni. Ni timu ya basketball inaitwa Dar City ikiongozwa na rais wao anaitwa Musa Mzenji. Musa Mzenji pamoja na Dar City wamesema watasupport tour yetu ya mikoa yote 15 kwenda kuangazia yale yaliyotendwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 ya uongozi wake, na baada ya hapo tukikuta yametekelezwa tuje tuseme mama hana deni. Timu ya basketball ya Dar City kwa sasa hivi ndio inawakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya BAL.